Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye huu ujumbe wa Queendarleen aliyouandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Allah ninakushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Allah ninakushukuru. Huyu anasema na sisi pia tunakushukuru. Huyu anasema libaya hilo ajuza mkubwa, bora ungekaa kimya tu, sura yako nzito kama. Huyu anasema mjinga kweli kweli, una sura na sura yako ngumu. Huyu anasema huyu alikuwa na mimba mwanzoni kabisa mwa huu mwaka, alipeleka wapi mtoto? Huyu anasema kwamba hatutoi kiki. Huyu anasema sawa, Mungu amekujibu, dawa za watu wetu ulizoomba wamepewa. Akupe nini tena wakati ulidai kwamba wavunjwe miguu na kilitokea. Huyu anasema kunguru sura mbaya hadi roho. Huyu anasema hongera sana dada kwa hiki moja kulia. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe na wewe unamjua Mungu. Huyu anasema Mungu gani tena unayemshukuru Queendarleen? Watu jamani ni wanamshambulia Queendarleen kutokana tu na ile video yake aliyesema au wanaopanga maandamano angelikuwa yeye ndo rais angewavunja miguu. Huyu anasema sasa hivi unajisikiaje mwaya? Huyu anasema umeombea watu mabaya then unamshukuru Mungu. Huyu anasema kwani kwamba kwani bado na survive tu. Huyu anasema hivi huyu poje huyu? Huyu anasema unasemaje wewe? Huyu anasema alaniwe yeye na kizazi chake. Huyu anasema straight taharuki ya kwende zake huko. Huyu dada ana sura mbaya na moyo wake ni mbaya. Huyu anasema kwamba kwa kile ulichoomba ama. Huyu anasema anamshukuru Mungu kwa kutimiza hitaji la moyo wake. Huyu anasema kwamba sura mbaya, roho mbaya. Huyu anasema kuna watu bado mnafuatilia habari zake. Huyu anasema anajua anaujua uchungu huyu. Huyu anasema kwamba anamshukuru kumnyang'anya mwenzie mume. Okay. So huyu hapa anasema anamshukuru Mungu kwa kumnyang'anya mwenzie mume. Huyu anasema unamshukuru Mungu kwa lipi wewe? Huyu anasema isee Queendarleen bwana haya. Kwa sababu kwamba hivi kwani anaishi wapi huyu? Tukamsalimie. Huyu anasema kwamba ameshiba sasa anamshukuru Mungu. Huyu anasema kwamba katendewa nini huyu? Hebu atupishe huko na pua zake hizo kama pipe za meli. Hiyo sura yake kama kisigino atuache. Huyu anasema kwamba nasemaje? Nani ana muda naye sasa? Kwa hiki moja kucheka. Huyu anasema hongera ila malipo ni hapa hapa, ahela kuhesabiwa tu.